Kama haujaangalia part 1 mpaka part 4 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee hii. Upande wa pili tunamwona Miso akiwa yuko kwenye ofisi, na huko alikuwa ameitwa kwa ajili ya kufuatilia application yake aliyo apply kwa msaada wa Bwana Sodong. Na hiyo nafasi alikuwa anapewa hapo ilikuwa ni press officer kwenye hiyo kampuni. Sasa Miso wakati anatoa dokumenti zake na kutaka kumkabidhi bosi, bosi akamwambia usijali, hizo dokumenti nimeshapewa na nani? Na Sodong. Baada ya kuongea kwa muda fulani hivi na bosi wake pale, akawa amegundua kwamba Bwana Sodong amesacrifice sana na amepambana ili yeye aipate hiyo kazi. Lakini baadaye wakawa wameenda zao kupata chakula bwana, wakamwita Bwana Sodong naye aje. Na Sodong alivyomuona Miso alifurahi sana sana. Lakini marafiki zake na Miso sasa wakawa wanachukua chakula hadi wanamlisha mshikaji yani. Yani wapambe bwana. Na Bwana Sodong alikuwa confused sana, akamwambia hapa kuna nini tena? Na hapo Bwana Sodong akajua Miso anaweza akamisunderstand kwamba inawezekana jamaa ameshaanza kuwatamani marafiki zake. Akati anarudi nyumbani sasa, wakawa wanaongea sana njiani, na Bwana Sodong hakuacha kumcompliment Miso, kaendelea kumsifia sana, wewe ni mzuri, una macho mazuri, nimependa lips zako, sijui nywele zako zimenyooka kwenda wapi. Upande wa pili Sobin naye akawa amerudi nyumbani kwao. Mama yake akawa amempa taarifa kwamba Mrs. Kang ni mgonjwa sana, na kijana naye alionekana kuwa na plani kama zile plani za mama yake kabisa za kufanya uovu yani. Siku inayofuata sasa Mrs. Kang akaenda zake hospitalini kwa ajili ya kuangaliwa zaidi, lakini daktari akamwambia uko sawa kabisa, unachohitaji ni kufanyiwa check up ya mara kwa mara. Kuna mtu mwingine alikuwa na furaha sana, lakini Junja hakuwa na furaha hata kidogo, na alikuwa disappointed baada ya kupata majibu mazuri kutoka kwa daktari. Yeye tegemeo lake lilikuwa kwamba majibu ya daktari yatakuwa ni mabaya na bi mkubwa kifo chake kinakaribia kesho au kesho kutwa tu, lakini ikabidi tu apretend, yani kuwa na furaha na kumpa hongera Mrs. Kang. Sasa wakati huo akawa amepata habari zingine kuhusu Mrs. Rod, na Mrs. Rod akamwambia kwamba maendeleo ya kwenda kumpata mjukuu wako yanakuja vizuri, kitu ambacho kikamfanya Junja awe na hofu kubwa sana, na hakutaka endelee kukaa pale kusubiria afeli kabisa ni kila kitu. Sasa Junja akaamua kuanza kutengeneza mipango yake, na mpango wa kwanza ilikuwa ni kumpa mtu rushwa ambaye alikuwa anajua kila kitu, lakini kwa bahati mbaya Junja hana pesa sasa. Na akawa hana choice sasa, ikabidi aanze kujibana na apunguze matumizi yake ya siku kwa siku. Na Junja akaenda kumpa rushwa meneja wa kituo cha watoto yatima na kumwambia kwamba naomba uripoti kwangu kila kitu kinachoendelea kuhusiana na utafutwaji wa huyo kijana. Na meneja baada ya kupata mkwanja, si unajua hela ni shetani, akakubali haraka sana. Lakini sio hivyo tu, Junja pia akaamua kuanza kutengeneza dawa kwa ajili ya Mrs. Kang, lakini ndani ya mle akaweka dawa za ajabu bwana, na dawa yenyewe inayotakiwa akaitupa, na mpango wake wa kuanza kumuua taratibu taratibu ukawa ushaanza kufanyika sasa. Upande wa pili tunamuona Miso akiwa na mwenzake, lakini wanamuona jamaa mmoja akipretend yani kwamba amegongwa na gari, lakini kumbe uhuni tu. Na mmiliki wa ile gari alikuwa ni Yujong. Na Miso alivyoona kwamba Yujong anataka kufanyiwa ule mchezo, akaenda na kumexpose yule jamaa kwamba hey, wewe acha uongo. Hadi Yunjang akafurahi sana, na baadaye akamuinvite kwa ajili ya kupata lunch pamoja bwana. Sasa baadaye hao wawili wakawa wanaongea vizuri tu, lakini baada ya muda fulani hivi Yunjong akapokea simu kutoka kwa Sobin mumewe, akamwambia kwamba nitakuja kukuchukua na nitakupeleka nyumbani. Na Yunjang akataka kumintroduce Miso kwa mumewe bwana, lakini Miso akamwambia mimi nina kitu naenda kufanya, inabidi niondoke. Lakini ile anaondoka tu wakawa wamemisiana, yani mmoja amepita kushoto mwingine amepita kulia, hawakuweza kuonana. Sasa alivyorudi ofisini siku inayofuata, tunaona Miso ghafla anaanza kutokwa damu puani, lakini muda huo Bwana Sodong naye akawa amekuja pale, na jamaa alivyoona vile akakimbia kwenda kununua dawa haraka sana ili amsaidie, lakini alivyoona zile dawa alikataa kabisa, kwa sababu zilikuwa ni dawa za bei kubwa sana. Akasema wakati kuna bei za bei rahisi unanunulia dawa za ghali hivi kwa nini? Lakini kumbe jamaa hakuweka dawa tu, kulikuwa kuna zawadi pia. Binti kabidi aanze kumkimbiza bwana na kumwambia kwamba ndugu yangu, kusema kweli hii dawa na hizi zawadi ni za bei kubwa sana, hapana. Lakini Sodong akamwambia hamna, vitu vya kawaida hivi. Na Miso akamuuliza Sodong, kwa nini unanitreat vizuri kiasi hiki? Lakini bwana Sodong akamwambia Ninafanya hivyo kwa sababu sitaki kukuona wewe ukiwa unachoka sana na unakuwa exhausted kiasi hicho. Lakini pia bwana Sodong akasema, lakini pia nakupenda. Ingawa jamaa alikuwa hataki kumwambia direct kiasi hiki, alikuwa anataka kumpangia, kumtengenezea mpango, lakini ilimbidi tu aongee pale. Na pia Sodong akasema, nilivyokuona ukiwa unalia huwa ninaumia sana sana. Kusema ukweli, Miso alichanganyikiwa na hakujua nini aweze kuongea pale. Alivyomwangalia bwana Sodong, Miso akasema ya kwamba sidhani kama itawezekana kwa sasa. Wewe ni mtu mzuri sana ambaye sijai kuona kama wewe, lakini sidhani kama mimi sasa hivi niko tayari. Ingawa Miso alimkataa hapo, lakini bwana Sodong akamwambia hizo zawadi nilizokupa kaa nazo. Lakini pia jamaa akasema hata kama umenikataa, I'll take good care of you. Lakini pia na wewe ujitunze na usisahau kunywa hizo dawa. Hizo dawa zitakusaidia usiendelee kutokwa na damu puani. Jamaa akageuka na kusepa bwana, akamwacha binti pale. Hakuangalia nyuma. Na alipofika mbele huko akaanza kujilaumu, kwa nini niligeuka kwa hasira vile nikaondoka? Bora ningekuwa nimelegeza legeza, labda mtoto angenipa hata chance. Sasa nimeondoka hivyo, sijui hata kama ataniona tena au atataka kuongea na mimi tena. Sasa alipofika nyumbani, baba yake akagundua kabisa kwamba Sodong hayuko sawa, yuko kwenye mudi mbaya kabisa. Na Mshua akamuita akamwambia, mwanangu vipi? Kuna demu ambaye amekuzingua huko kwa sababu hauko sawa. Na hilo jambo lilimfanya bwana Sodong aone aibu sana mbele ya baba yake. Unajua tena, lakini hawa ni washua, wanajua hivi vitu. Na Mshua alivyomuona mwanaye akiwa na huzuni kiasi kile, akamuencourage kwamba mwanangu, wewe ni mwanaume bora sana na ninakwambia na kukuhakikishia kwamba hakika utapata mwanamke anayekufaa. Na akamwambia, mwanangu, pia kitu kingine cha muhimu sana, usipambanie mwanamke ambaye hakupendi. Wangapi wenzangu na mimi ambao tunapambania wanawake ambao hatupendi? Sodong akawa amepewa huo ushauri na mshua wake. Lakini baba yake hakujua kwamba ndani ya moyo wa Sodong mshikaji alikuwa anampenda sana Miso. Lakini upande wa pili Miso naye akawa amepoteza focus kabisa. Maneno ya jamaa yale yalikuwa yamemuingia moyoni kwenye mtima kabisa huko ndani. Na Miso alivyorudi nyumbani sasa, alivyoweka ile zawadi yake aliyopewa ya supplements, kama ameweka sehemu bwana, akakuta mjomba wake amechukua na kufungua, amekula baadhi ya vitu. Na lengo lake yeye lilikuwa ni kutoigusa tena ile ili airudishe kwa bwana Sodong siku inayofuata. Sasa kwa sababu ya hilo, Miso akawa hana choice yoyote. Ikabidi akope hela kutoka kwa rafiki yake. Na Sodong alikuwa anapiga kazi. Baadaye akapokea message na Miso akaomba wakutane. Jamaa alijua kabisa kwamba Miso alitaka amkubalie. Jamaa akakimbia sana yani kwenda kuonana naye. Lakini furaha yake sasa haikukaa muda mrefu, pale ambapo Miso akamkabidhi bahasha ya pesa akimwambia, zawadi ulionipa ililiwa, lakini naomba kurudisha hela zako hizi hapa. Kusema kweli, mshikaji hakutegemea, alikuwa very disappointed na aliumia vibaya mno, aliumia mno yani sana. Akainuka na kuondoka bwana. Na hilo jambo lilimfanya aone kwamba hii kitu imeshakuwa very complicated. Upande wa pili, bwana Sobin ili aweze kupata nafasi kwenye kampuni sasa, akaenda kwa bi mkubwa, kwa Mrs. Kang na kumwelezea, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuondoa ile product ya kampuni kwenye soko kwa sababu alizani kwamba haikuwa na faida. Lakini sasa Mrs. Kang pamoja na director hawakukubali kwa sababu hiyo bidhaa waliitengeneza kuanzia chini mpaka hapo ilipofikia. Sasa leo ije iondolewe tu bila sababu. Hata kama hii product ilikuwa haina faida, bibi alijua kwamba hii ndiyo signature ya kampuni yao. Lakini bwana Sobin akamshauri sana pale, akashawishi bibi akakubali wafanyakazi wote wapige kula kama kweli hii product wanatakiwa waitoe sokoni ili walete product mpya ambayo Dogo Sobin anadhani itafanya vizuri kwenye soko. Sasa jamaa akawa kwenye kikao, amekusanya wafanyakazi wote, akawaambia Sobin akawaambia wafanyakazi kwamba jamani, tunatakiwa kubadilisha product na naomba muipigie kula. Lakini bwana Sodong alikataa bwana. Kumbuka Sodong alikuwa anafanya kazi pale pia na yeye. Na kusema ukweli, lile jambo lilimkera sana Sobin. Yeye alijua kwamba ana sauti, kila mfanyakazi atamsikiliza na kumuelewa, lakini akaamua kumchukia sana Sodong kwa sababu ya kile kitu ambacho amekifanya pale. Lakini kusema ukweli, Sodong hilo jambo lilikuwa halipo hata kichwani mwake, kwa sababu alikuwa ameumizwa sana na amevunjwa moyo na demu yani. Si unajua tena mademu wanavyotutesa, na akawa anakunywa sana kwa ajili ya kutuliza nafsi yake. Lakini baadaye bwana, ghafla sijui nini kilitokea, bwana Sodong akakutana na anko wake Miso, na Sodong na mjomba wakawa wanapiga story pale kama wanajuana siku nyingi sana. Ujue wakawa wamepiga vyombo pale mpaka bwana Sodong akawa amekata kauli kabisa, amezima yani. So bwana Wudong, yani mjomba mtu, akamchukua Sodong na kwenda naye nyumbani. Na ilipofika asubuhi, mtoto wa Miso yule dogo akawa amemuona bwana Sodong. Dogo akamshtua na kusema kwamba huyu atakuwa mwizi huyu. Sasa Sodong alivyotoka akagundua kwamba alilala nyumbani kwa kina Miso bwana. Na hapo akapata breakfast na nini, wakaagana pale, yeye akaenda kwake na Miso akaenda kwake. Lakini bwana Sodong alikuwa bado hajajua kwamba yule mtoto ni mtoto wa nani? Wa Miso. Na Sobin naye akawa amepata Simu hapo kapigiwa, kwa sababu hiyo plani yake imepata tatizo, na Sodong alikataa kabisa ile plani yake, na amepata sapoti ya wafanyakazi wengi sana, na Mrs. Kang naye akawa amekubaliana na Sodong, so wakawa wamecancel kabisa ile plani ya bwana Sobin. Sasa baadaye Sobin akamwita Sodong akamwambia, kwa nini ulioppose idea yangu? Na Sobin alikuwa na hasira ile mbaya, lakini bwana Sodong alikuwa hana wasiwasi wala hakuogopa hata kidogo. Akasema mimi nilikuwa nafanya tu kile ninachotakiwa kukifanya. Na bwana Sobin alijua kabisa kwamba Sodong ana react yani kwa kumkela kabisa. Na yeye bwana Sodong alijua kabisa udogo maamuzi yake hayakuwa sahihi kwa kampuni. Sasa Sobin akamwambia Sodong kwamba inatakiwa uwe makini sana na mimi, nitakufanyia kitu kibaya sana mshenzi wewe. Sasa akiwa ofisini siku ile, ghafla akapokea simu bwana, na akawa amegundua kwamba alisahau simu yake nyumbani kwa kina Miso, na Miso alikuwa ameenda pale kwenda kumkabidhi simu yake. Sodong akatoka nje akiwa na excitement kinyama, yani si anaenda kukutana na mtoto mzuri tena. Sasa wakati jamaa anaenda hivi akateleza, bahati mbaya au nzuri akajikuta amemkumbatia nani? Miso. Lakini wakati huo huo coincidence ikawa imetokea kwamba Sobin naye alikuwa kwenye gari yake anapita eneo hilo hilo, akawa ameona kila kitu. Dogo akawa na hasira sana baada ya kuona hao wajinga wawili wanakumbatiana, na hapo ndipo alipogundua kwamba hawa wapuzi wako kwenye mahusiano. Wakaondoka baadaye na kwenda kukaa sehemu wakaongea sana, na hawakujua kwamba nje bwana Sobin alikuwa amekaa na anawaangalia kwa muda mrefu sana, anawafuatilia mpaka walivyoingia kwenye ule mgahawa, na akawa anasema kwamba yani ex girlfriend wangu ameshapata boyfriend. Jambo hilo lilimfanya Sobin asikubaliane kabisa na kuamua kupanga yani kitu kiovu. Na baada ya jamaa kuondoka sasa, tunaona bwana Sobin naye akakimbia mara moja kumfuata Miso na akamwambia kwa nini hukunisubiri? Miso akageuka na kuanza kuondoka kwa sababu alikuwa ameumizwa sana na huyu mpuuzi. Akamwambia kwa nini nikusubiri wewe mshenzi? Akasepa. Sasa nyumbani kwa kina Miso, mjomba mtu alikuwa yuko bored, akaa anacheza na dogo. Lakini baadaye akakumbuka na kumpigia simu bwana Sodong, Akamwambia Sodong, hebu njoo nyumbani hapa tunacheza cheza, si unajua tena, ili tutapata dina pamoja hapa nyumbani pia. Oya, Sodong akafly kinyama, akasema hamna noma mwanangu. Akaenda supermarket nini na kununua nunua baadhi ya vitu. Na hilo jambo lilikuwa ni jambo la muhimu sana kwa mshikaji, unajua. Alipofika nyumbani kwa kina Miso, mshikaji akaanza kuingia jikoni na kuanza kuosha mboga zile na nini, alafu wakaanza kujiandaa kupika. Lakini sasa mjomba mtu alikuwa muhuni, mjomba mtu kumbe alikuwa anagusanisha chanya na asi bwana. Akampigia simu Miso na kumwambia kwamba oya, mwanao huku analia, so naomba urudi nyumbani haraka. Na bwana Sodong alivyosikia hivyo akafurahi kinyama, kana tabasamu tu huku anaosha mboga. Lakini Miso alivyorudi nyumbani sasa baadaye alishangaa kuona na Sodong naye yupo pale. Ilikuwa ni surprise ambayo ikamfanya aone aibu sana. Wakati wanakula sasa pamoja pale, bwana Sodong akatoa kichekesho pale na Miso akaona aibu sana kwa sababu hicho kichekesho bwana Sodong alishai kumwambia siku moja, na akawa ametumia hicho kichekesho kwa ajili ya kumchekesha mtoto wake na nani na Miso sasa. Lakini bwana Sodong alifurahi sana yani kuona kwamba angalau anapata nafasi ya kukaa na Miso tena. Lakini hapa ndo tunaposema ubaya ubwela. Wewe unafurahi huku, mwingine huku upande wa pili anaumia ile mbaya. Jamaa akikumbuka ile sini aliyoiona asubuhi wawili wakikumbatiana, kusema kweli aliumia sana. Na alivyoona wale wawili wako mgawani ikauma zaidi. Jamaa akawasha gari mwanangu na kwenda mpaka nyumbani kwa kina Miso. Akampigia simu Miso, na alivyopiga simu kwa Miso hakuna mtu aliyepokea. Lakini muda huo akashangaa kuona Miso na Sodong wanatoka ndani. Wakaagana pale, na Sobin alivyoona Sodong ameondoka kabisa, Sobin akakimbia na kwenda kuonana na Miso bwana. Akamwambia kwani mahusiano yako na yule jamaa ni yapi? Na akasema kwamba huyo Sodong ni mtu mbaya sana, kila nyakati huwa anapenda kuharibu maisha ya watu. Miso akamwambia kwamba kelele, mtu yoyote ninayeonana naye mimi hana jambo lolote la kufanya na wewe, ni wa kwangu mimi huyo mtu, hakuhusu hata kidogo. Upande wa pili bwana Sodong alikuwa na furaha kinyama mwanangu, unajua tena. Sasa bwana akati anatembea na anaenda hivi akakumbuka kwamba kuna vitu amevisahau kule, ikabidi aanze kukimbia kurudi kwenda kuvichukua. Lakini muda huo pia Sobin alikuwa na hasira sana na Miso, na Miso hakujali chochote. Na muda huo ghafla bwana Sodong akawa ametokea na kumuokoa, kumsaidia nani? Miso. Na Sobin akawa na hasira bwana, akamtandika ngumi nani? Sodong usoni. Na bwana Sobin alikuwa anataka Miso ampe muda kidogo ili amuonyeshe kwamba kweli anampenda kweli. Lakini Sobin alikasirishwa sana na Miso kwamba huyu mpuuzi Sodong ndo anataka kunilia demu wangu. Lakini hapo bwana Miso akamshika mkono Sodong na kuanza kuondoka naye. Sobin aliumia vibaya mno, alikasirika vibaya mno. Na Miso alivyoona Sodong anatokwa na damu mdomoni akajisikia vibaya sana na yeye. Na alijisikia vibaya kwa sababu alijua ni kwa sababu yake Bwana Sodong ameumia, isingekuwa yeye mshikaji asingeumia hata kidogo. Sasa hapo bwana Sodong akauliza bwana, akasema kwani wewe Sobin mna ukaribu wa namna gani? Mbona mlikuwa mnagombana pale? Miso akamwambia kwamba Sobin alikuwa ni rafiki yangu hapo zamani. Hilo jambo lilimfanya Sodong awaze vitu vingi sana. Akasema kama walikuwa ni washikaji tu zamani, kwa nini huyu jamaa anapenda kuingilia maisha yangu sasa wakati mimi ndo hivyo tena? Na jamaa akanawaza sasa kichwani mwake pia kwamba je, nitajuaje kwamba mahusiano yao hawa hayakuwa marafiki tu, labda walikuwa kwenye mahusiano au vipi? Sasa Miso alivyorudi ndani akawa na mawazo mengi sana. Na sasa hivi kuna wanaume wawili, mmoja ambaye yeye alimpenda sana kipindi hiki, lakini huyo mwamba aliyempenda sana kipindi kile aliumiza sana, yani amemuumiza vibaya mno kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Lakini mwingine ni kijana ambaye amekuwa akimlinda nyakati hizo, amemsaidia apate kazi mara mbili, na huyu mwanaume amekuwa akimfikiria yeye dakika zote. Sasa Miso hakujua afanye nini. Upande wa pili pia bwana Sodong naye alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu haelewi huyu mwanamke alimkataa. Lakini pia upande wa pili Miss Kang akawa anafurahia kwamba bwana Sodong amemsaidia kuhakikisha ile bidhaa yao sokoni haiondoki, na hiyo bidhaa iliandaliwa na mumewe, yani mumewe ndo alikuwa ameianzisha bwana, so ilibidi itunzwe tu, na akawa ameipenda sana sana. Basi akawa amemuomba meneja kwamba ampandishe cheo bwana Sodong, na akawa amekuwa promoted kuingia kwenye ofisi ya secretary. Na hapo sasa kila kitu kikawa kiko poa, unajua eh? Oya, na kuanzia sasa ripoti yoyote ambayo Dogo Sobin anahitaji kuituma lazima ipite mikononi mwa Sodong. Na Sobin alivyoona kwamba Sodong amekuwa successful kwenye kazi lakini pia kwenye mapenzi baada ya kumdaka nani Miso, jamaa akawa amemind sana. Na hata kama walikuwa hawakubaliani sana wapendani, kwa sababu Sodong alikuwa ni mtu mzuri sana. Alivyoonana na mshikaji akabau hivi, yani anamsujudia yani mshikaji, kwa sababu amezoea kumfanyia hivyo siku zote. Na dogo akamtishia mshikaji na kumwambia kwamba oya, ukiingilia tena kwenye biashara zangu maisha yako yatakuwa kwenye hatari kubwa sana. Lakini Sodong alikuwa haogopi hata kidogo, na akamwambia pale, sikiliza kwanza wewe mbwa, Miso ni mwanamke ambaye mimi ninampenda vibaya mno. Na Sodong akamwambia, akamkumbusha pia Sobin kwamba usitumie nafasi yako vibaya mdogo wangu, kwa sababu zaidi ya yote mtu atakaye safa ni wewe, sio mimi tena. Akamchana pale. Siku inayofuata tunamuona Miso akiwa anatoka kuchukua magazeti na kwenda kuyasambaza. Alipofika sehemu fulani kwenye duka moja hivi, akawa amekumbuka kwamba bwana Sobin alitiwa ngumi jana usiku na Sobin kwa sababu yake yeye. Na hapo sasa akawa amefikiria kwamba inabidi amfanyie kitu bwana Sodong. So Miso akaingia kwenye ile duka kwenda kuchagua shati kali, na hakujua vipimo vya bwana Sodong. So akafikiria tu na kuchagua pale, unajua eh. Lakini muda huo bwana Sodong akawa amempigia simu, na mwamba alivyoona ni simu ya Miso aliipokea kwa haraka kinyama yani. Na kwa sababu Miso aliomba wakutane, Sodong akatoka kwa spidi sana kwenda kwa mtoto mzuri. Na Miso alivyomkabidhi tu lile shati, Sodong alifurahi sana kwa sababu imagine mwanamke unayempenda ghafla anakupa zawadi. Oya, na hiyo ilikuwa ni step kubwa sana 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 kwenye maisha yao. Na jamaa alipofika nyumbani ghafla akakimbilia kwenda kubadilisha shati, shati jipya. Na wakati anavaa hilo shati bwana, ghafla mama yake akawa ametokea na bi mkubwa akamwambia, mwanangu, shati nzuri sana. Na Sodong akamwambia, ni zawadi mama, nimepewa kutoka kwa mtu, sijanunua mimi. Na bi mkubwa alijua kabisa kwamba hii shati atakuwa amepewa na demu ambaye jamaa amekuwa akimpenda sana. Baada ya mama yake kusema kwamba hili shati atakuwa amepewa na demu anayemkubali kinyama, jamaa akaona viaibu pale mbele ya mama, si unajua tena eh? Na ilipofika asubuhi sasa, jamaa akapiga selfie na kumtumia Miso kumuonyesha kwamba amelinyuka lile shati. Na kwenye meseji yake pale akamwambia Miso kwamba zawadi yangu nimeipenda sana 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 sana. Lakini Sobin alivyomwona Sodong akiwa na furaha sana, akawa amemind sana. Naomba niwaulize swali mnalolipenda. Penzi tunalo au hatuna? Tafadhali naomba ulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha umebofya alama ya kengele ili tunavyoweka tu ikupate na wewe.